Ajili ya neno takatifu. Mtumishi wa Mungu Nathan Rasmussen.
Bwana asifiwe. Furaha kuwa pamoja na nyinyi kwa leo, na hasa kwa sherehe ya wanafunzi kumaliza somo zao. Ni kweli wameshasoma tangu mwezi wa 4 na wamesoma somo ya umisheni au somo ya mitume. Labda wengine wanaweza kuuliza somo ya mitume au misheni ni tofauti gani na shule ya Biblia? Sawa? Na kwa kweli shule ya Biblia ni muhimu. Tuna mashule mengi za kibiblia hapa Tanzania, na ni muhimu watu waelewe neno la Bwana, kwa sababu yote tunafanya msingi yake ni neno la Bwana. Ndio? Lakini tunayo watu wa aina tatu duniani yetu. Sawa? Tunayo wale wanaitwa Wakristo. Thuluthi ya dunia yetu wanaitwa Wakristo, watasema mimi ni Mkristo. Thuluthi nzima. So ni zaidi ya watu bilioni 2 kwa dunia yetu wanasema mimi ni Mkristo. Na kazi ya mchungaji, kwa sababu tuna thuluthi ya thuluthi ni Wakristo wa kweli. So kazi ya mchungaji, anahubiri neno, anasaidia watu wakuwe wafuasi wa Yesu Kristo, watoke kwa Wakristo ya jina wakuwe Wakristo ya kweli. Mchungaji wako anahubiri neno Jumapili badala ya Jumapili, kati ya Jumatano, Ijumaa anahubiri neno. Wale Wakristo ya jina wakuwe Wakristo wa kweli. Hiyo ni kazi ya mchungaji. Tuna thuluthi nyingine ya dunia yetu ni watu wapo kwa eneo injili imesambaa, lakini wao sio Wakristo. Tuna watu majirani hapa sio Wakristo, ndio? Hawamo ndani ya kanisa, hawasikii neno, lakini pia wao wanahitaji kupata neno la Bwana. Hii ni kazi ya uinjilisti. Tunafanya mkutano ya hadhara, ndio? Tunaenda nyumba kwa nyumba, watu wasikie neno la Bwana, na tunahitaji kufanya hivyo. Kanisa tuna kazi ya kupeleka injili kwa majirani zetu, waokoke, wafike kwa Yesu Kristo. Hii ni thuluthi nyingine nzima ya dunia yetu. Lakini tunayo thuluthi nyingine ya watu hawajifikiwa. Sawa? Hawana kanisa kati yao, hawana uwezo ya kupokea neno ya Yesu Kristo. Na hii ni sababu ya shule ya mitume au misheni. Ukisoma kwa Biblia yako, soma Yohana 3:16. Inasema Yesu Kristo ameenda msalabani kwa nani? Ha? Neno yenyewe inasemaje? Twende Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Sawa?
So anapenda sisi, anapenda wao, na pia anapenda wale kwa hii sehemu hawana uwezo kupata injili ya Yesu Kristo. So nyinyi wanafunzi hapa, ukitoka hapa na kuchunga kanisa, hujitimiza sababu umesoma. Hata ukienda kufanya kazi ya uinjilisti, kufanya mikutano, ukienda kwa jirani zako, hutatimiza sababu umesoma. Umesoma kuenda kwa wale hawana uwezo ya kupata injili ya Yesu Kristo. Na kuhitimu hapa leo ni sherehe, tuna furaha, umemaliza masomo, lakini bado sawa, umepewa jembe, lakini kama jembe inabaki nyumbani haina faida. Unahitaji kwenda kulima shamba, unahitaji kuenda kwa wale hawajifikiwa. Leo ni sherehe, tuna furaha, lakini hujatimiza ile kazi umeitwa na Bwana kufanya. Umeshasoma sasa miezi 8, haitoshi. Twende shambani kufanya kazi ya Bwana. Kama mwezi uliopita nimeenda na Toto, tumetoka hapa Dar es Salaam, tumeenda kusini ya Dar es Salaam na tumetembelea wamissionary wako kwenye shamba. Onesmo mmoja amehitimu mwaka jana, analima vizuri kule. Tumeenda mpaka Kilwa, tumeenda kwa mtu anaitwa Shikombe ya kanisa ya AIC, yuko huko, alikuwa huko tangu 2010 na wanaanza kuona matunda. Wale watu hawakufikiwa na Injili sasa wanaanza kupata matunda kati yao. Unajua, tuna furaha wakati watu wanafika kanisa, tuna furaha wakati kanisa inajaa, lakini mara nyingi watu tunapata kwa kanisa zetu ni watu wamehama katika kanisa nyingine. Ni kweli au si kweli? Na hii haijengi ufalme ya Bwana hata kidogo. Wametoka kwa kanisa moja wanaenda kwa kanisa nyingine. Au ukifanya kazi ya uinjilisti, sawa, huyu mtu anaokoka, tunashukuru Bwana. Lakini ukienda kwa wale hawajafikiwa na ukifikisha wao, ukipata kundi yao, wao wataanza kufikisha wenzao, na huwezi kujua mwisho yake. Watu maelfu, watu mamia elfu wanaweza kufika kwa Yesu Kristo kwa sababu wewe umepanda mbegu katika udongo mgumu. Ni kazi ngumu sana, lakini hiyo ni kazi muhimu sana. Yale tumeona hapa, Mungu amemtoa Yesu Kristo, amekufa msalabani zaidi ya miaka 200 zilizopita, lakini bado tuna thuluthi ya dunia hawana habari ya yale Yesu Kristo amefanya msalabani. Watu 70,000 wanakufa kila siku bila kusikia jina ya Yesu Kristo hata mara moja kwa maisha yao yote.
Hawakupata nafasi hata kusema ndio au la. Hawana habari. Sisi tunaweza kanisani tunafika, tumepata muda mzuri kumsifu Bwana, tuna furaha na yale tunayo katika Bwana, lakini haitoshi. Tunahitaji wao wapate injili ya Yesu Kristo. Na watu wengi wanaona, ndio tumeona hii katika Biblia. Ukiangalia Mathayo 28 mstari wa 19, mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Lakini hayaanzi huko, inaanza katika Agano la Kale, mwanzoni kabisa. Mungu amemwita Ibrahamu, ndio, na kumwita Ibrahamu amesema nitakubariki, sawa, na hata watu watakusaidia wewe watapata baraka. Lakini mwisho huko kwa mstari wa 3 inasema, na kupitia wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. So mwanzo kabisa moyo ya Bwana ni kwa mataifa. Na ukiangalia Agano la Kale nzima utaona moyo ya Bwana kwa mataifa. Twende, wale wa Wayahudi wameitwa na Bwana, na wameitwa na Bwana kupeleka injili kwa watu wa ulimwengu huu. Lakini shida ya Wayahudi, wameanza kuona sisi ni watu wa Mungu, na wale wa mataifa wameanza kuwaita wao mbwa za dunia, takataka za dunia, kuni za moto. Wamekuwa na majina mengi juu yao.